Msimu mpya wa mashindano ya Ansgar Cup umezinduliwa katika viwanja vya Ansgar vilivyopo Peramiho, wilaya ya Songea, mashindano ambayo yamefanikiwa kutoa wachezaji mbalimbali wakiwemo Pato Ngonyani na Sanchilambo na wengine wengi ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ufunguzi wa mashindano hayo umefanyika kwa mchezo wa ufunguzi uliowakutanisha mabingwa watetezi Ruiko Sekondari ambao walipokea kichapo cha goli 2-0 kutoka Kilagano FC. Huyu hapa ni Frank Kilanga ambaye ni meneja wa benki NBC tawi la Songea, benki ambayo ni wadhamini wa ligi kuu Tanzania bara. Amesema michezo ni ajira, hivyo vijana wanatakiwa kuonyesha uwezo wao ili waweze kuonekana kupata timu kubwa ambazo zipo kwenye madaraja ya juu.
Wapendwa wana michezo, ni vema mkafahamu kwamba michezo kwa sasa ni uchumi, ni ajira, hivyo kila mwanamichezo akafanye kwa juhudi na maarifa makubwa ili aweze kupambana na kupata matunda yanayotarajiwa. Kwa sasa ukitazama na utagundua kwamba wanamichezo duniani ndio watu wanaoongozwa kwa kulipwa vizuri zaidi Tanzania pamoja na duniani kwa ujumla. Basi mkatie bidii sana ili ninyi muweze kupata fursa zinazotokana na michezo, kwa maana ya kupata hiyo mishahara mikubwa kama unavyoweza kuona Messi na wachezaji wengine duniani. Hii haiwatofautishi wachezaji mlioko hapa Peramiho, mnaweza mkapambana na mkafika kwenye nafasi hiyo.
Sixbert Komba, katibu wa mashindano hayo, amesema huu ni msimu wa 23 toka mashindano hayo yaanzishwe, ambayo yanahusisha michezo ya mpira wa miguu na mpira wa pete.
Tuna jumla ya kata 8 zinazoshiriki mashindano haya. Leo yapo katika ngazi ya tarafa. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili, kundi A na kundi B. Leo mechi ya ufunguzi ni kati ya kata ya Ruiko ambao ni mabingwa watetezi. Hawa ni Ruiko Sports Academy pamoja na kata ya Kilagano kwa michezo yote miwili ya football na netball. Ni mashindano ambayo yamefikisha miaka 23 sasa tangu yalipoanzishwa mwaka 2000. Yanadhaminiwa na Dr. Ansgar Stuf OSB, mkurugenzi wa hospitali ya Mtakatifu Joseph hapa Peramiho.
Nao baadhi ya wadau wa michezo ambao wamekuja kushuhudia mashindano hayo wamesema mashindano hayo ni makubwa katika mkoa wa Ruvuma na ni sehemu ya burudani baada ya mkoa wa Ruvuma kukosa burudani ya ligi kuu kutoka kwa klabu ya Maji Maji ipotee katika ramani ya soka.
Michuano hii kuwepo hii, laiti kama tungehitaji kupata timu ambayo angalau ingefika mpaka ligi kuu, hapa ndio ilikuwa sehemu mwafaka kuweza, kama pangejitokeza wadau wakachukua wachezaji wakaiunganisha ikawa timu bora, hata wenyewe hapa hapa wangeweza kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanaotoka huko wanachukua sehemu zingine. Wachezaji ambao wameweza kuonekana katika kwenye michezo hii, mmoja wapo sisi Hassan Chilambo tuliwahi kumsajili katika mashindano haya. Neva Kaboma yuko Zanzibar, amewahi kushiriki michuano hii, na mwingine ambayo ni alikuwa center wetu naye yuko Marekani saa hizi, lakini alishiriki mashindano haya.
Ya Ansgar Cup ni mashindano makongwe sana katika mkoa huu, yana zaidi ya miaka 10, na sifa mojawapo ya mashindano kwamba ni mashindano yenye uhakika wa kufanyika miaka yote. Hivyo mashindano haya ni chanzo kikubwa cha wachezaji wadogo wadogo, kwa sababu yanaanza kwenye grassroots, yani yanaanza kwenye level ya kijiji, kata, yanakuja kwenye ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kuanzia chini tunaanza kuona wachezaji kutoka chini wanakuja juu, tunaona wanacheza. Na Ansgar Cup imetoa baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wameweza kucheza mpaka timu kubwa huko. Kwa mfano kina Pato Ngonyani nadhani wametokea huko.
Langu jina Gloria Raymond, nikutakie usikilizaji mwema.